من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الحمد لله، الحمد لله الحنان العزيز الرحمن المعبود في كل زمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukakutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake ndani ya siku ya Ijumaa. Kabla hatujazungumza kile ambacho Mwenyezi Mungu atatuwezesha inshallah kizungumza, kama ada tumuombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa awape afya, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awarahamu, wenye madeni Mwenyezi Mungu awakidhie madeni yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, na sisi tulioko hai Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema inshallah. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa neema ambazo ametuneemesha na akazitaja ndani ya Al-Qur'anul Karim ni neema ya majumba. Haya majumba tunayoishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitaja kuwa ni neema, iwe ni nyumba ya kujenga au ni nyumba ya kupangisha. Lakini maadamu ukitoka asubuhi waenda wazunguka, na ikifika jioni kuna mahali waingia ukafunga mlango ukapata usingizi, hiyo ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha nayo mwanadamu. Utaiona neema hii kwamba iko wazi na ni kubwa utakapowaangalia watu ambao hawana neema hii. Kwa mfano, ukiwaangalia watoto chokora kwa lugha yetu maarufu, au watoto wa barabarani kwa lugha za watu wengine, ambao hawana mahali pa kulala. Lakini waangalie watoto hawa, ikifika saa 2 saa 3, uende kama ni mjini katika mabaraza ya manyumba, uwakute wamejipanga laini, wamejifunika manguo, wamelala kwenye maboksi, hawana kitu kinachoitwa nyumba. Yeni watoto wale wamezaliwa barabarani na waishi mabarabarani, na mpaka na wao watazalisha wenzao ndani ya katika mabarabara, lakini mtu hana kitu kinachoitwa nyumba. Ndio utaelewa neema ya Mwenyezi Mungu kwako iko namna gani. Waangalie wale allajiin, wakimbizi. Wakimbizi ambao walipotoka walipokuja wamewekwa katika kambi. Majumba waliowekewa ni mahema. Yani mtu yuwazunguka lakini mahali pa kuishi ni ndani ya hema. Kisha wewe ambaye waishi katika nyumba ya mabamba, nyumba ambayo kwamba pengine imemiminiwa, nyumba ambayo pengine ina makuti lakini haivuji, nyumba ambayo imejengwa na udongo au imejengwa na bloki, washindwa kusema alhamdulillahi kwa neema kama hii ambayo Mwenyezi Mungu amekuneemesha. Leo ndugu zangu Waislamu, keti katika vyombo vya habari, angalia watu walioko sehemu za Arabuni, sehemu ambazo kwamba kuna vita, hakuna amani. Angalia mambo yanayoendelea Palestine hivi sasa. Angalia mambo yanayoendelea Syria hivi sasa. Angalia namna Yemen kulivyovunjwa, majumba yalivyobomolewa na mabomu. Kisha uangalie watu wale namna wanavyohangaika kutafuta makazi. Mtu alikuwa ana nyumba yuwalala, leo nyumba yake imepigwa bomu, imeangushwa. Mtu alikuwa ana mahali yeye na familia yake wastirika, leo mahali pale pamebomolewa, amekuwa hana mahali pa kuishi, imekuwa yeye pia ni katika watu ambao ni musharradina. Kisha wewe ambaye wapata usingizi wa amani washindwa kusema alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, sababu ya sisi wengine kulala kuanzia saa 2 mpaka saa 12, hata tusisikie mwadhini wa kwanza wala tusisikie mwadhini wa pili wala tusisikie hata watu wakiswali, sababu yake ni kuwa tumelala na tuna amani katika nyoyo zetu. Lau ni wale ambao hawana amani, lau ni wale ambao amelala lakini yajua saa yoyote nyumba itavamiwa, amelala yajua saa yoyote nyumba itarushwa bomu, hawezi kupata usingizi. Sasa ndugu zangu Waislamu, neema hii ya kwamba Mwenyezi Mungu leo ametupa majumba, twalala ndani yake, twastirika ndani yake, twabadilisha nguo, twafanya mambo mbalimbali, ni neema ambayo ni lazima tumshukuru nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuseme alhamdulillahi ala hadhihi neema. Na ndiyo ukisoma katika Suratu Nahli aya ya 80, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja neema hii aliposema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwenu nyinyi katika haya majumba yenu, amejalia sakan, amejalia kuna mahali pa kupata utulivu. Yaani ukiingia katika nyumba yako umeufunga mlango wako, kule ndani wapata utulivu wa kuyafanya yale yako unayotaka kuyafanya. Mwenyezi Mungu asema hii ni neema. Ndugu zangu Waislamu, hapa ndipo mahali ukimsoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amehimiza vipi hii nyumba tunayoizungumza, vipi nyumba ya Muislamu iwe. Je, nyumba ya Muislamu ni sawa na nyumba ya mtu mwingine? Nyumba ya mtu ambaye yuaitwa Abu Bakri ni sawa na nyumba ya mtu ambaye yuaitwa John?
Nyumba ya mtu ambaye yuaitwa Said yatakikaniwa iwe sawa na nyumba ya mtu ambaye kwamba si Muislamu? La, nyumba ya Muislamu ina mumayizati. Ili nyumba yako iwe ni nyumba ya Kiislamu, wanaoishi katika nyumba ile wawe ni Waislamu, lazima nyumba yako iwe na mumayizati, iwe na vitu ambavyo ni tofauti, haviko katika nyumba nyingine. Vitakapokosekaniwa vitu vile katika nyumba yako, hakuna tofauti nyumba ya asiyekuwa Muislamu na nyumba yako wewe. Naam ustadhi, lakini mimi naja msikitini na swali. Naam ustadhi, mimi lakini jina langu ni Muhammad. Naam, mimi bana ni kadhaa Ramadhani ikifika nafunga, mimi nishakwenda hija mara tatu. Tunayoizungumza leo ndugu zangu, hatuzungumzi swala ya mtu, wala hatuzungumzi hija yako, wala hatuzungumzi saumu yako. Leo twaizungumza Baitul Muslim, nyumba ya Muislamu ina tofauti gani na nyumba ya mtu ambaye si Muislamu? Nikisema haya ndugu zangu, namaanisha yawezekana nyumba yangu mimi ninayezungumza na nyinyi si nyumba ya Kiislamu, ingawaje mimi ni Muislamu. Yawezekana katika sisi tulioketi hapa kuna mmoja ambaye ni Muislamu na yuko msikitini saa hizi, lakini ukienda nyumbani kwake, ile nyumba yake si nyumba ya Kiislamu, ni nyumba ya kikafiri. Nakumbuka wakati fulani shekhe letu Al-Allama Sayyid Muhammad Al-Bidh katika jumla ya mazungumzo yake asema, ili uijue nyumba yako ni nyumba ya Muislamu, faradhia. Si kwamba ni jambo litatokea, tutazungumza nini? Faradhia, ni jaalia. Jaalia, uko nyumbani umeketi, ghafla ukasikia mlango wako wabishwa. Ulipofika mlangoni ukauliza nani? Akakwambia ni mimi mtume, nimekuja kukutembelea leo. Asema jahalia hivyo. Yani mlango umebishwa, ukifika kabla hujafungua ukauliza nani, ukaambiwa ni mtume. Mtume akwambia leo ni mimi Muhammadur Rasulullah, nimekuja kukutembelea nyumbani kwako. Asema je, uko tayari kwa wakati ule mtume aingie nyumbani kwako? Yani nyumba yako umeiandaa kwa namna mtume akiingia ataona kwamba hii ni nyumba ya Muislamu, au utamwambia nisubiri nusu saa ili uweke vitu sawa, vile vitu ambavyo kwamba ni vya makosa uviondoshe ondoshe. Asema ikiwa waweza kumfungulia mlango hapo kwa hapo kwa sababu waiamini nyumba yako na aingie, basi nyumba yako ni nyumba ya Kiislamu. Lakini ikiwa kuna vitu ambavyo viko ndani ya nyumba yako hutaki mtume avione, kuna mambo ambayo kwamba yafanyika ndani ya nyumba yako hutaki mtume ayaone, nyumba yako ni nyumba ya Muislamu lakini si nyumba ya Kiislamu. Ni mambo gani ndugu zangu Waislamu ambayo lazima yawe ni mumayizat baina baiti almuslimi wa baiti ghairi almuslim? Tutaanzia mbali na ingawa hatutaji mambo mengi, lakini kitu cha kwanza ambacho nyumba ya Muislamu ili iwe ni nyumba ya Muislamu lazima ipambike ni azzaujatu saliha. Ndugu zangu, sizungumzi azzaujatu alhasana, nazungumza azzaujatu as-saliha, mke mwema. Mke mwema ndiyo kitu cha kwanza ambacho nyumba ya Muislamu ili iwe nyumba ya Muislamu lazima apatikane. Tukizungumza mke mwema, ndugu zangu, hatuzungumzii mke ambaye akitembea yuatembea sampuli fulani, wala hatuzungumzii mke ambaye ni mrefu wala ni mfupi, wala hatuzungumzii mke kibonge wala mwembamba, wala hatuzungumzii mke ambaye sura yake kwa namna fulani. Kila mmoja ana namna ya kuangalia kwake katika kuchagua mke. Yawezekana ule ambaye mimi nimemuoa, wewe waona kuwa mimi nimetupa mbao si mke, lakini kwangu mimi ni mke, kwa sababu mimi macho yangu nimeona kwamba huyu ndiye ni mke. Na hivyo hivyo mimi naweza nikakuona kwamba ule uliyemchagua wewe hukuchagua, Wakati wewe umeridhika kwamba huyu ndiye mke, hatuzungumzii uzuri wa sura wala maumbile, twazungumzia mke aliyezungumzwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume Muhammad aliposema katika hadithi maarufu, tunkahu almar'atu li arba'in, Mtume asema kila mwanamke aliyeolewa ameolewa kwa moja kati ya sababu nne, mwanamke yoyote. Na yawezekana mwanamke katika hizi nne akachanganya mbili, akachanganya tatu, na yawezekana mwanamke katika hizi nne akawa nazo zote. Mtume asema jambo la kwanza, limaliha. Mwanamke huolewa wakati mwingine kwa sababu ana mali. Ni mtu ambaye ni mvivu kufanya kazi, mume ni mvivu, yuwatafuta mwanamke ambaye tayari ana senti zake. Yeye yake ingia katika nyumba ni kulishwa, sio yeye kwamba atafute alishe. Yeye kwenye nyumba yuwalishwa, yuangaliwa. Kuna watu huoa kwa malengo haya. Jambo la kwanza. Mtume asema walihasabiha, cheo. Kuna watu huoa wanawake kwa sababu ni kina fulani, ni mwanamke ambaye hapa Bamburi familia yake ndiyo familia inayotambulika. Yani wewe ukioa katika ile familia ndiyo umeoa hapa mjini. Kuna watu huoa kwa sababu hiyo. Hakuoa kwa sababu labda yuampenda, ameoa kwa sababu na mimi niingie kwa kina fulani, na mimi nikitajwa niambiwe ni yule aliyeoa kwa kina fulani. Wako watu sampuli hii. Sampuli ya tatu, Mtume akasema walijamaliha, na hawa ndio wengi. Kuna watu huoa mwanamke kwa sababu ya uzuri, ana sura nzuri, ana kimo kizuri, akitembea yuwatembea vizuri, yuwazungumza vizuri. Basi mtu akishakumwangalia ule uzuri wa sura tayari amesahau, haangalii chengine chochote. Jambo la nne, Mtume akasema walidiniha, na mwanamke vile vile huolewa kwa dini. Kuna watu yeye hata kuangalia uzuri, hata ingawaje uzuri ni muhimu katika kuoa. Na ndugu zangu, tukizungumza hadithi hii ni muhimu tufahamu kwamba uzuri wa mwanamke ni muhimu sana katika kuangalia kuoa, lakini msingi wa kwanza ni dini. Dini halafu ndiyo uzuri, isiwe ni uzuri kisha ndio waangalia dini. Mwisho hadithi Mtume akasema fadhfar bidhati dini taribat yadaka. Katika wanawake hawa wanne, wewe angalia yule mwenye dini, kwa sababu ukikhalifu, ukioa kwa sababu ya mali, cheo, kwa sababu ya uzuri, hii mikono yako itafukarika. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad yasema, msiwaoe wanawake kwa sababu wana mali. La tazawwaju nisaa li amwalihinna, msioe wanawake kwa sababu wana mali, kwa sababu mali leo iko, kesho inaweza ikaondoka. Je, mali ikiondoka utampa talaka binti ya watu? Wala tazawajuhunna lihusnihinna, wala usimuoe mwanamke kwa sababu ni mzuri. Mwanamke ajulikana kwamba huwa ni mzuri mwanzo, kisha kila akiendelea kuzaa na umri ukisongea, ule uzuri huja ukafifia mpaka ukapotea. Je, wakati uzuri umepotea utamwacha? Walakin tazawajuhunna lidinihinna, lakini muoe mwanamke kwa sababu ana dini. Ukimuoa kwa sababu ana dini, ataishi na dini yake mpaka atazeeka, bado dini yake anayo. Sasa ndugu zangu, msingi wa kwanza ili nyumba iwe ni nyumba ya Kiislamu ni mume anapotaka kuoa aangalie mke ambaye ni mwanamke wa dini, kwa sababu mwanamke akiwa ni wa dini, ile nyumba ataigeuza itakuwa ni ya Kiislamu. Mtume asema ad-dunya mataa, hii dunia ni starehe, magari ni starehe, majumba ni starehe, kila kitu mnachokiona katika dunia ni starehe. Lakini Mtume asema wa khairu mataiha almar'atu salihah, lakini hakuna starehe kubwa katika dunia kama upate mke mwema. Hili ni jambo la kwanza. Kwa upande wa waume ambaye yuwataka nyumba yake iwe nyumba ya Kiislamu, kwanza ni achague mke ambaye ni almar'atu salihah. Lakini na kwa upande wa wanawake, ili mwanamke kama yuwataka nyumba yake iwe ni ya Kiislamu, ni lazima na yeye mwanamke aangalie mwanamume ambaye ataijalia nyumba iwe ni nyumba ya Kiislamu. Na ndio hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha atakum man tarlawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'alu Takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridh. Mtume asema nyumbani kwako wewe baba mwenye binti, nyumbani kwako akija kijana kukuposea binti yako, na ukamwangalia ukamwona ni kijana mashallah, tabia yake ni mzuri, ukamwangalia ukamkuta amekamilika, ni mtu ambaye ni mu'tadil. Mtume asema fazawijuhu, muozeni, maadamu ni mtu ana dini yake, ni mtu ambaye kwamba mwamuona yuwajishughulisha, yuwajitafutia riziki mwenyewe, ni mtu aonekana hana mambo mengi. Mtume asema fazawijuhu, muozeni. Illa tafalu, msipofanya, ikiwa nyinyi shida ya wazazi muangalia umaskini wa mtu, ikiwa shida yenu wazazi muangalia kazi za watu, huyu kazi yake ni kusukuma mkokoteni hapati mke, huyu kazi yake ni kuketi pale jobless angola vibarua hapati binti, huyu kazi yake ni kazi ya kubangaiza, ni kazi ya matatu, ni kondakta, mara amepewa squad, mara hakupewa, hapati mke. Illa tafalu, hata kama dini anayo, lakini nyinyi muangalia hivi vitu. Mtume asema msipofanya, takun fitnatun fil ardi, katika hii ardhi kutakuwa na fitna wa fasadun aridh, na kutatokea uharibifu mwingi. Na ndiyo leo ndugu zangu mkaona natija ya wazazi kuangalia watu, kutoangalia watu dini, kuangalia watu haya mambo madogo madogo, natija ni hii tunaoona wanaharamu wamejazana kila pembe. Kuna wazazi leo, Mwenyezi Mungu atustiri, na sote tuna mabanati ndani ya majumba. Kuna wazazi leo maskini, ukimwangalia binti yake amletea watoto tu, pengine binti ana watoto 6 7, na kila mtoto aliyemleta babake mwingine, huyu babake Mbakari, huyu babake Saidi, yule babake ni William, yule babake ni nani, yule babake. Yani yeye kwa kuwa nyumbani wazazi wameweka masharti, imebidi yule binti apambana naye, yuwapita naye, na akipita naye yuwashika ujauzito, na akishakuzaa yuaja kubwaga nyumbani. Wewe baba ambaye umemwekea masharti, kazi yako nkulea. Mwenyezi Mungu atustiri na atustirie banati wetu insha Allah, tuwalee na kila mmoja ende nyumbani kwake salama salmini. Haya ndugu zangu, ni mambo mawili au ni jambo moja. Ili nyumba iwe ni ya Kiislamu ni lazima mke mwema, na ili nyumba iwe ni ya Kiislamu kwa upande wa mwanamke ni lazima na yeye amuangalie huyo mwenye kumuoa awe ni mtu mwema. Ndugu yangu Muislamu, tatizo leo wanawake, mwanamke leo wataka kumwangalia mwanamume ambaye ana sampuli fulani, ni mwanamume ambaye yuwavaa sampuli fulani, ni mwanamume ambaye kwamba yuwatembea sampuli fulani, ni mwanamume ambaye pengine akinyoa yuwanyoa sampuli fulani. Haya ni mambo huondoka ndugu zangu, lakini dini haiondoki. Hili ni jambo la kwanza ndugu zangu ambalo ulama wamelitaja walipoizungumza Baitul Muslim. Wamesema kwamba nyumba ya Muislamu huu ndio msingi wa kwanza ambao ni lazima upatikane. Na kwa kupatikaniwa msingi huu ndiyo katika nyumba kutazaliwa watoto ambao watakuwa wamjua Mungu na Mtume. Walbaladu tayyibu yakhruju nabatuhu biidhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Mji ukiwa ni mzuri, nyumba ikiwa ni nzuri, baba ni mtu wa dini, mama ni mtu wa dini, nyumba yenyewe ukiiangalia wauona Uislamu ndani yake, watoto watakaozaliwa watakuwa ni Waislamu, watoto watakaozaliwa watakuwa ni watu wa dini. Lakini ndugu yangu, usitarajie kwamba nyumba baba hana Uislamu, mama hana Uislamu, kisha wamlazimisha mtoto awe ni Muislamu. Haiwezekani. Wakati nikisoma haya maneno nilipitia maneno ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, maneno mazuri sana. Asema kuna baadhi ya wazazi hudharau kuwalea watoto wao wakiwa wadogo, kisha wazazi wale watarajia mtoto akiwa mkubwa amfanyie wema. Asema mzazi dhayaa waladahu saghiran, mtoto alipokuwa mdogo alimdharau, hakumshughulikia. Wa yuridu an yantafia bihi kabiran, Kisha baba yuwataka mtoto akiwa mkubwa aje amfanyie wema, amnufaishe. Asema ukimdharau mtoto udogoni huwezi kunufaika na yeye utu uzimani. Sasa ndugu zangu, ili hawa watoto waishi maisha ya Kiislamu, wawe ni Waislamu, ni lazima nyumba zetu kwanza ziwe zina sura ya Uislamu. Na nyumba kuwa na sura ya Uislamu ni lazima mama awe ni Muislamu na baba awe ni Muislamu. Wala si Uislamu wa maneno, uwe ni Uislamu wa vitendo. Jambo la pili ndugu zangu, ambalo kwamba la tofautisha kati ya nyumba ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni dhikrullahi fil buyut, kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya majumba. Mtume sallallahu alayhi wasallam tumemzungumza mara nyingi katika mimbari hii kwamba ni binadamu pekee ambaye maisha yake yote masaa 24 alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu. Na ndiyo hadithi ya Mama Aisha, kana yadhkurullaha ala kulli ahyanihi. Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Akiingia msikitini Mtume huomba dua, ataketi ataswali, kama yuatoka ataomba dua, akitaka kuingia nyumbani ataomba dua, baadaye kama yuatoka ataomba dua, akiwa imeingia sokoni kuna dua yake ataiomba, akiwa yuatoka sokoni ana dua ataomba, akiwa yuelekea vitani kuna dua ataomba, ikiwa ni jioni amekwenda kulala, akisha kulala kwenye kitandiko kuna dua ataomba, akisha kuamka ile kufungua macho tu kuna dua ataomba. Sasa ukiangalia maisha ya Mtume Muhammad utakuta kila alifanyalo ndani yake kuna dua. Na baadhi ya mambo ambayo Mtume alikuwa akiyafanya katika kumtaja Mwenyezi Mungu, Mtume alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu ndani ya nyumba. Kwa mfano, swala ni katika dhikrullah. Hii swala ni katika kumtaja Mwenyezi Mungu. Ukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake alikuwa akiswali, na ndiyo Mtume katika kuwahimiza maswahaba alikuwa akiwaambia ij'alu min salatikum fi buyutikum wala tattakhidhuha qubura, jahalieni baadhi ya swala zenu mswali nyumbani, msizifanye nyumba zenu zikawa ni makaburi. Swala ya faradhi ndugu zangu, swala ya faradhi mwanamume ni kuiswali msikitini, tena kwa jamaa. Hiyo ndiyo sunna, swala ya faradhi. Swala ya sunna kila ukiziswali nyumbani ni bora zaidi. Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, soma katika utaratibu wa swala ya Mtume. Adhuhuri ina kablia na bahadia. Zilizokokotezwa katika adhuhuri ni rakaa mbili kabla, ni rakaa mbili baada. Kuna mbili nyingine kabla na mbili nyingine baada, hazikukokotezwa, lakini ni sunna ukiziswali. Sasa ukimsoma Mtume katika mwendo wake, katika mwendo wake Mtume, utaona ikifika adhuhuri kabla hajatoka nyumbani alikuwa akiswali rakaa mbili, kisha akija msikitini baada ya tahiyatul masjid akiswali tena rakaa ngapi? Mbili, akiswali adhuhuri. Baada ya dhuhuri huswali tena baadia rakaa mbili, kisha akirudi nyumbani kabla ya kula chakula huswali tena rakaa ngapi? Mbili. Kwa hivyo nyumba ya Mtume ukiiangalia utaikuta Mtume alikuwa akiswali ndani ya nyumba yake, na ndiyo sunna. Sunna nyumbani kwako weka kipembe, weka mahali maalumu, mahali pale watoto, mke yuwajua mwenye hii nyumba hapa ndio mahali pake pa kufanya ibada. Somo kwenye Qur'an, kullama dakhala alaiha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa. Kila Nabii Zakaria akiingia kwa mama Maryam, akiingia katika mihrab. Mihrabu nini? Mihrabu ni mahali maalumu ambapo Nabii Zakaria alimtengezea mama Maryam awe akiketi akifanya ibada mahali pale. Kwa hivyo Nabii Zakaria kila akienda pale mahali pa ibada humkuta Maryam yuwaswali, hapa kando yake pana matunda. Sasa ulamai katika kuizungumza aya hii wasema ni vizuri na wewe ukijenga nyumba yako weka mahali maalumu pajulikana hapa ni mahali pa ibada.
Sisi mashallah tukijenga tunataka tutoe rumu yetu ya kulala, rumu za watoto, tuwe na sitting room, tuwe na mahali pa jiko, tuwe na kadhaa, tuwe na kadhaa. Lakini humsikii mtu akwambia hapa mahali hapa padogo unapopaona ni mahali pa mimi kuinuka usiku na kumwabudu Mola wangu. Hapa ni mahali pa mimi kusoma, kuketi nisome Qur'ani. Hilo katika hisabu hakuna. Nyumba ambayo ndani yake hakutajwi Mwenyezi Mungu, na miongoni mwa kumtaja Mwenyezi Mungu ni kuswali ndani yake. Nyumba ambayo wewe ndani huswali, wewe kama mume, basi nyumba hiyo haina tofauti na kaburi, kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ukitaka kuelewa ndugu zangu masala haya kwamba Mtume alikuwa na swala nyingi uziswali nyumbani kwake, soma hadithi ya Ibn Abbas. Ibn Abbas asema siku moja nimelala nyumbani kwa Mtume, na Mtume siku hiyo alikuwa kwa Maimuna, na Maimuna Ibn Abbas amuita khalati. Asema nimelala nyumbani kwa Mtume, ghafla nikamwona Mtume ameinuka usiku wa manane. Kuna mahali pakando hivi mwenyewe amefunga swala yuwaswali. Ibn Abbas asema nikaja nikasimama, nikashika udhu, nikasimama nyuma ya Mtume, lakini upande wa kushotoni. Asema Mtume akanishika mkono, akanileta, akanisimamisha upande wa kuliani. Tukaswali swala ya usiku pamoja na nani? Pamoja na Mtume. Ina maana Mtume Muhammad alayhi salam ibada zake za usiku alikuwa akizifanya nyumbani, na ndiyo maana ya nyumba kutoifanya iwe kaburi. Soma hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliposema rahimallahu mra'an qama min al-layli fasalla thumma ayqadha ahlahu fa in lam taqum rashat 'alayha min al-ma. Mtume asema Mwenyezi Mungu amrehemu mwanamume ambaye ameinuka usiku nyumbani kwake akashika udhu akawa yuwaswali, kisha akamwamsha mkewe, inuka mama na wewe ushike udhu uswali, ni wakati wa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yule mama pale mke nyumbani akiwa sikia uvivu, Mtume asema yule mume achukue maji kidogo amnyunyizie kwenye uso ule mke, ili mke naye anashitwika afanye ibada. Mwenyezi Mungu asema mume huyu Mungu Mtume asema mume huyu Mwenyezi Mungu atamrahamu. Na kinyume chake Mtume akasema wa rahimallahu mra'atan, Mwenyezi Mungu amrehemu mwanamke ambaye ameinuka usiku wa manane akashika udhu akawa yuwaswali, mumewe yuwakoroma kitandani, mke akaenda akamwamsha mumewe, inuka mume wangu tufanye ibada, ni wakati wa ijaba huu. Mume akiwa yuwafanya uvivu, mke achukue maji kidogo amnyunyizie kwenye uso ili mume anashitike na yeye asimame afanye ibada. Hawa ni watu Mtume amewaombea dua sallallahu alaihi wasallam. Lakini swala yafanyika wapi? Yafanyika nyumbani. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo la pili ambalo ndiyo mumayiz, ndiyo yenye kupambanua kati ya nyumba ya Muislamu na nyumba ya asiyekuwa Muislamu ni dhikrullahi fil buyuti, ni kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya majumba. Na ndio Mtume ukisoma katika hadithi nyingine alikuwa akimwamsha mama Aisha aswa, qumi ya Aisha faautiri, simama Aisha uswali witri, mpaka mwisho wa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutuhimiza masala haya. Ala kulli hali, ndugu zangu Waislamu, leo ukiangalia namna mambo yanavyokwenda utaona kwataka kuja tofauti. Wakati sisi tumesahau kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya majumba yetu, wenzetu wasiokuwa Waislamu wengine akishakupangisha nyumba yako akiingia kila Jumapili ataleta wenzake wanakwaya wajifungie nyumba, wawe waimba nyimbo zao ndani ya nyumba ambayo aliyejenga nani? Ni Muislamu, lakini amempangisha asiye kwa Muislamu. Sasa imekuwa watu kila Jumapili waja kuimba kwaya zao na kuomba mambo yao. Nazungumza kitu ambacho kila mmoja katika hisi hukiona, kwa sababu yale ambayo tuliyofundishwa sisi na Uislamu leo twayaacha, wasiokuwa Waislamu ndio waanza kuyachukua kuyatumia wao. Wakati zile adhkari kule kumuomba Mwenyezi Mungu ndani ya majumba ilikuwa ndiyo ada yetu sisi Waislamu. Niliuliza siku moja ndugu zangu katika mimbari hii nikawaambia, zamani ukiamka alfajiri, ukiamka asubuhi, kila nyumba, na ni mambo tumeyapata katika maisha yetu tulipokuwa wadogo, kila nyumba ya Muislamu ukipita utasikia ima kwa somwa Qur'ani Au kuna nabahani wasilatu shafi yasomwa Allahu ya Allahu. Kila nyumba ya Muislamu ima kwa somwa Qur'an na sauti imewekwa kubwa, au kila nyumba ya Muislamu ukipita utasikia wasilatu shafi. Yani watu wakiamka, jambo la kwanza wajua ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikiwa mimi sina muda wa kushika Qur'an nisome, lakini angalau mtu huweka kaseti ikasoma Qur'ani au ikasoma tawassul. Hakuna siku hizi. Hakuna siku hizi. Na ulimwengu alhamdulillah umepanuka. Zamani ilikuwa ni mpaka makaseti, siku hizi mpaka ni flash tu kisha kudunga, na mpaka ma TV amekuja ataka hizo flash, ukidunga flash waangalia kila kitu. Yani mtu ilikuwa ni aweke dua zake, aweke katika kijiflash mwenyewe, adunge kwenye TV yake, asubuhi akiweka yamepotea. Lakini ukiamka asubuhi ukipita kwenye majumba utasikia ni nyimbo za kishetani, ni nyimbo za kilaana, za kilaana. Vipi nyumba hii utasema ni nyumba ya Muislamu? Yawezekana ndugu zangu, kama tulivyotangulia, yawezekana wewe unaishi ni Muislamu, lakini nyumba yako si nyumba ya Kiislamu kwa sababu ya yaliyomo ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, la taj'alu buyutakum maqabira, msiyajalie majumba yenu ni makaburi. Fa inna ash-shaytana yafirru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara. Mtume yasema kwa sababu shaytan huikimbia nyumba ambayo ndani yake kwa soma suratul Baqara. Ukiwa na mazoea ya kuisoma suratul Baqara nyumbani kwako kila siku, basi hakikisha kila siku shetani nyumbani kwako hakai, kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mbali na mambo mengine ambayo Mtume ametuhimiza, Mtume asema mtu akiingia nyumbani kwake akimtaja Mwenyezi Mungu, akiletewa chakula akimtaja Mwenyezi Mungu, wale mashetani walioko pale, yule mkubwa wao huambia wenzake, la mabita lakum al-yawma wala asha, leo hamuna kulala hapa wala hamna chakula. Huyu jamaa ashajilinda kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu ataingia nyumbani hakuna kumtaja Mwenyezi Mungu, ameletewa chakula hakuna kumtaja Mwenyezi Mungu, ule kiongozi wa mashetani aliyoko pale nyumbani huambia wenzake, adraktumul mabita wal asha, leo hapa mutalala, leo hapa mutakula, kwa sababu jamaa hakumtaja nani? Hakumtaja Mwenyezi Mungu. Katika mambo ambayo ndugu zangu, kumalizia maudhui yetu, katika mambo ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyafanya ni katika mumayizat kati ya nyumba ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni husnul jiwar. Muislamu popote anapoishi ni lazima majirani zake aishi na wao vizuri. Kuishi na majirani vizuri si lazima kila siku atie mkono na kuwapa kitu kwa itakidi ya kwamba ndio waishi nao vizuri. Kuishi na majirani vizuri ni wale majirani wawe wa kuamini. Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, laisa minna man lam ya'man jaruhu bawaiqahu, si katika Waislamu mtu ambaye jirani yake hamuamini. Yani mimi naishi hapa, lakini ukimuuliza huyu jirani yangu, je, hii hapa kwa ustadhi hapa wapaamini hapa? Je, waweza ukaondoka na ukaamini kwamba nyumbani ustadhi hana baya lolote ambalo atakufanyia? Akisema mimi simuamini, nikiondoka aweza akanibia, nikiondoka aweza akanifanyia hichi, nikiondoka aweza akanifanyia hichi. Tafsiri yake ni kuwa mimi si katika Waislamu kwa maneno ya Mtume Muhammad. Ili mimi niwe ni Muislamu, ni kila jirani atakayeulizwa aseme mimi lau naondoka, lau mimi nimepatwa na jambo, basi mtu wa kwanza ninayemwamini ni huyu ambaye ni jirani yake. Na hivyo ndivyo inavyotakikaniwa ndugu zangu, nyumba ya Muislamu kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe. Jambo la mwisho ndugu zangu, katika mambo ambayo ni mumayizati kati ya nyumba ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, katika nyumba zetu leo kuna vitu ambavyo ni mukhalafat sharia viko ndani. Kuna vitu ambavyo vya khalifu sheria na mtu ameviweka aona ni mapambo ndani ya nyumba. Kwa mfano, kuna baadhi ya Waislamu leo ndani ya majumba yao wana mambwa. Mbwa yule kazi yake nini? Mbwa yule kazi yake si kulinda.
Mbwa yule kazi yake si kwenda kuindia, wala mbwa yule kazi yake si kukusaidia malisho ya wanyama. Kazi ya mbwa yule katika nyumba ni urembo tu. Yani watu wakiingia wasikie mbwa yuwabweka, au watu wakuona umechukua mbwa waende naye baharini muogelea pamoja, mbwa yuwa kurambaramba uso, alafu baadaye waingia nyumbani wamfungia, kisha waje wafunga swala, iyyaka na'budu wa iyya. Hakuna Uislamu huo ndugu zangu. Sisemi kwamba kuwa na mbwa nyumbani ni makosa, lakini Mtume Muhammad alayhi salam alisema hivi katika hadithi, alisema man iqtana kalban illa kalba saydin au mashiatin au zar'in. Mtume akasema intakasa Allahu min ajrihi kulla yawmin qiratan, na katika hadithi nyingine qirataini. Mtume asema yoyote ambaye atakuwa na mbwa nyumbani kwake, mbwa yule si wa kwenda kuindia, mbwa yule si wa kumwangalilia mifugo yake, mbwa yule si wa kumlindia makulima yake, mbwa yule si wa kumlindia nyumba yake. Ina maana kama wachukua mbwa kwa malengo haya katika sheria yafaa. Yani umechukua mbwa kwa maneno ya Mtume, umechukua mbwa basi ni raha nyingi tu na kuwafahamisha watu. Mtume asema intakasa Allahu min ajrihi kulla yawmin qiratan, kila siku katika thawabu zako kina qiratu itaangushwa. Yani kuna qirati moja itapomoshwa. Mtume akaulizwa, wamal qiratu ya Rasulullah, qiratu nini? Mtume akasema qiratu ni kama mfano wa jabal la Uhud. Yani kwa kila siku una thawabu kama jabal la Uhud, thawabu zile zimeondoshwa za swala, swaumu, zaka, hija. Sasa ikiwa unazo, je kama huna? Ikiwa hilo jabal la thawabu huna, watarajia kuangushwe nini? Watarajia ubandikwe nini? Kwa hivyo ndugu zangu, haya ni katika mambo ambayo ni mukhalafat sharia ambayo tunao ndani ya majumba. Hakuna dharura kama wewe maisha yako ni duni, hakuna dharura ya kuwa utembee na kijimbwa. Ikiwa kijimbwa kile kina hizi sababu ni sawa, kama hakuna, ikiwa ndani ya nyumba yako umeweka na hana sababu hizi, basi hakikisha kwamba hizi swala, saumu, zaka kila siku kuangushwa kitu. Jambo la mwisho katika mambo ambayo kwamba ni mukhalafat sharia yako ndani ya majumba, ni kwenye majumba yetu uingie uone masanamu. Kuna ikhtilafu kwa ulama baina ya picha hizi ambazo kwamba twapiga ikiwa ni kwa simu na kamera, na baina ya timthal. Timthali ni ile jisanamu lile ambalo kwamba limewekwa, pengine ni kijisanamu cha farasi umekiweka juu ya kabati, pengine ni kijisanamu cha mtu umekiweka kwenye meza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Jibrili amemwambia sisi malaika tumezuiliwa kuingia katika nyumba ambayo ndani kuna timthal, ndani kuna sanamu. Baadhi ya ulama wamezichukua mpaka hizi picha za kawaida tunazobandika ukutani, wakasema pia zile zaingia, ingawaje hii ni baid, kwa sababu ulamai wasema zile picha tunazopiga za simu au za kamera za nyingine zile ni kivuli, na kama ni kivuli hakiingii katika timthal. Lakini ndugu yangu Muislamu, kuna dharura gani ili nyumba yako iwe ni ya Muislamu sana, uende ikiwa ni kule ni mjini kule ukatafute vijisanamu vijidudedude vile vimechongwa chongwa vizuri vimepakwa rangi, uje nyumbani uviweke? Kwani utadhurika nini usipoviweka? Itakuwa si nyumba. Ikiwa kwenye pale mahali kama utaweka msahafu mathalan, kama utaweka kitabu chochote pale mahali, utadhurika nini? Sasa ndugu zangu, hivi vyote ni vitu ambavyo ni mukhalafati sharia, ni vitu ambavyo vyazuia nyumba ya Muislamu kuonekana kwamba ni nyumba ya Muislamu. Na ndugu zangu, yako mambo mengi ambayo ulama wameyataja ambayo yatofautisha kati ya nyumba ya Muislamu na si kwa Muislamu. Kikubwa ambacho kwamba najihusia mimi ninayezungumza na kuwahusia ndugu zangu, ni lazima sisi kama Waislamu nyumba zetu zionekane na sura ya Uislamu kwa namna ambayo mtu akipita dirishani, mtu akiingia nyumbani kwako aiona kwamba hii ni nyumba ya Muislamu. Wala hili halimaanishi kwamba nyumba yako lazima umeweka umebandika Yasini mara umebandika Ayatul Kursi, kwamba la, lakini ile nyumba yenyewe iwe ni nyumba ambayo sura yake ndani ina Uislamu. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie majumba yetu yawe majumba ya Kiislamu, na sisi atujalie tuwe ni Waislamu wa kihakika. Wallahu subhanahu wa ta'ala.